Kama mnakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati huo akiwa makamu wa rais, Jumamosi ya katikati ya mwezi ilikuwa ni Jumamosi ya mazoezi, na yeye ndo alikuwa champion wa eneo hilo. Sasa tumeamua sisi kama wilaya ya Geita kuendeleza dhamira njema ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutenga siku moja kila mwezi kufanya mazoezi ya pamoja, na siku hiyo tumeamua kuiita Geita Fitness Time. Kwa hiyo itakuwa ni Jumamosi ya kila katikati ya mwezi. Hii Jumamosi ya leo ilikuwa ni utangulizi tu ili walau kuweza kutangaza. Kwa hiyo ninaambiwa hapa na kamati ya kwamba Geita Fitness Time inayofuata itakuwa tarehe 18 ya mwezi wa 5. Hiyo ndio itakuwa Geita Fitness Time ya wakati huo. Sasa hapo hapo ni wahoji. Tuko tunatafuta t-shirt maalum ya kuitumia. Hapa mimi nimevaa sample tu. Nataka ni wahoji. Hii itatufaa kuwa t-shirt yetu ya Geita Fitness Time? Wana wapi waseme ndio? Sasa tutazichapisha hizi za kutosha. Baada ya hapo kamati itatoka utaratibu namna ya kupata ili tuwe pia na vazi maalum ambalo tutalitumia kwa ajili ya Geita Fitness Time. Jambo la pili, tutakuwa na utamaduni wa kufanya mazoezi kila Jumamosi kwa wale ambao watapenda. Kila Jumamosi. Sasa jukumu hili la mazoezi kila Jumamosi tunaliacha kwa Geita Jogging Club. Hao ndio tunawachia zoezi hili, wao watakuwa wanatupa ramani ili walau wale ambao miili yao iko vizuri, kila Jumamosi tunashirikiana na Geita Jogging ili kuweza kulea dhamira ya ufanyaji wa mazoezi ndani ya wilaya yetu ya Geita. Kwa hiyo tutakuwa na zoezi hilo. Kubwa kuliko, kamati hii inaandaa kitu kinaitwa Gold Geita Fun Run. Kutakuwa na mbio za hisani ambazo zinaandaliwa siku maalum ambayo tutaileta Tanzania ndani ya wilaya yetu ya Geita. Tujipigie makofi mengi sana. Tunaileta Tanzania ndani ya wilaya yetu ya Geita. Tutawaalika watu mbalimbali waje kukata upepo ndani ya wilaya yetu ya Geita, na siku hiyo itaitwa Gold Geita Fun Run. Watatuambia kilomita ngapi, kama ni 10, kama ni 5, na kwa sababu ni fun run, basi sisi wengine kamati mtaturuhusu tutumie hata mbinu za kivita. Naweza nikakimbia nikaweka bodaboda katikati, nikapanda, nikakaribia mwisho kule, ili walau niwe wa kwanza, kwa sababu niwaambie wananchi wa Geita, yani ole wako, maana siku hiyo mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa. Ole wako ukimbie uwe wa kwanza wakati mkuu wa mkoa yupo, au uwe wa kwanza wakati mkuu wa wilaya yupo. Ukiona unakaribia mwisho, subiria viongozi tuje tukupite, ili walau sasa tuweze kupata sifa ya kwamba tumeshiriki vizuri kwenye mazoezi. Michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni ya upendo pamoja na amani. Kwa tunaandaa Gold Geita Fun Run. Lakini kubwa zaidi, haya mazoezi ya kila katikati ya mwezi tutakuwa tunahama. Tutakuwa tunafanya usajili mapema pale ambapo tunataka kwenda kufanya mazoezi nje ya wilaya yetu ya kipande hiki cha Geita mji. Kuna wakati tutakwenda kufanya mazoezi Geita DC kule, labda tunakwenda kufanyia mazoezi Nkome kule. Tunakwenda mapema, tunafanya mazoezi, baada hapo tunakwenda kule Ziwani kidogo. Kuna muda tutakwenda walau Katoro kule, tunaenda kuweka base Katoro. Hapa Geita tuna kila fursa, magari tunayo. Kwa ni swala la kuamua. Leo Geita Fitness Time itafanyika Katoro. Tunakutana mapema hapa kama ni saa 9 usiku. Mabasi tunayo ya kutosha ndani ya mji wetu. Tunaondoka, tunafika Katoro, tunafanya mazoezi, tunamaliza warm up. Baada ya hapo tunakaa, tunafanya katafrija kadogo ka kufurahisha. Jamani, niwaambie, hapa duniani tunaishi huku tunaishia. Kwa lazima ujenge utamaduni wa kuishi pale unapoendelea kufanya nini? Kuishia. Hakuna kitu kibaya kama unaishia haujawahi kufurahia maisha. Kwa lazima tuishi wakati tunafanya nini? Tunaishia. Kwa hiyo tutageuza pia Geita Fitness Time iwe ni siku ya furaha kwa kuchagua maeneo mbalimbali ya kuweza kufanya mazoezi. Sasa niwaombe sana watu wa mazoezi. Jeshi la polisi, tunajua mna OCD wetu huko hapa. Ni kweli vijana wetu wanafanya mazoezi asubuhi. Nitangaze hapa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, hata kama tutaanzia maeneo mengine, ni lazima vikundi vyetu vyote vije viungane na kundi hili. Pale ambapo tumekubaliana kwamba leo Geita Fitness Time itaanzia sehemu fulani, wale waliozoea kukimbia kilomita 10, kama distance ya siku hiyo ni kilomita 3, tunategemea muanze mapema kilomita 7 ili mje sasa muungane pale tunapoanzia, tumalizie wote kwa pamoja kilomita ngapi? 3. Huo ndio uwe utamaduni, kwa sababu leo asubuhi tumeona watu wengi wamefanya mazoezi, tumewasikia, lakini hapa hawapo. Tujenge utamaduni wa kuleta umoja, tuondokane na ubinafsi kwa kuimarisha umoja. Magereza mkifanya mazoezi, Tunakuja kuungana na kundi la pamoja la jamii, tunakimbia kwa pamoja kama walivyofanya leo Geita Jogging. Leo mimi mwenyewe hapa tayari, kama tungekuwa kuna distance imeongezeka, nilikuwa nageuka naangalia ambulance, nikamshukuru daktari kwamba naiona ambulance iko kule nyuma, kwa sababu nimeanza nao kule Bomani. Wamenitoa Bomani, tumekimbia tumekimbia mpaka pale tena, tumekimbia kuja hapa. Hamtaki hata kunipigia makofi kwa eneo hili, kwa sababu wako ambao nimewaona wengine wameingilia hapa hapa, wamekatishia hapa taa, wameshaingia hapa moja kwa moja, na wakitoka hapa wanakuwa na furaha kwamba wametoka kwenye mazoezi. Kwa hiyo tuunganishe nguvu zetu kwa pamoja. Tunayo Geita Fitness Time kila katikati ya mwezi ndani ya wilaya yetu ya Geita, lakini tunaandaa Gold Geita Fun Run ambayo tumeshakubaliana mgeni rasmi siku hiyo atakuwa mkuu wetu wa mkoa Martin Ruben Shigela. Kwa tunafanya haya ili kujileta pamoja.
Kidunia inaonyesha sasa magonjwa yasiyoambukiza yameendelea kushika kasi, na hata sisi ambao tunapata nafasi ya kuwahudumia watu kwenye vituo vyetu vya huduma tumeona katika magonjwa 10 yanayoongoza ndani ya Geita na ndani ya nchi, ndani yake wapo ambao wana presha ya kupanda kwa maana hypertension, wapo wenye ugonjwa wa kisukari, wapo wenye ugonjwa wa kansa, zipo ajali ambazo zinatokea kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ukiranki yote kwenye magonjwa 10 yapo magonjwa yasiyo kuambukiza. Kwa hiyo ni wajibu wetu kama wananchi wa wilaya ya Geita na mkoa wa Geita kwa ujumla kuchukua nafasi hii kufanya mazoezi. Mazoezi yana faida nyingi. Moja, yatakufanya uwe fit. Mbili, yataimarisha kinga ya mwili wako. Tatu, yatakupunguzia hata umri. Usipofanya mazoezi kuzeeka ni kugusa tu. Sasa mheshimiwa, nafarijika zaidi ya 80% ya hadhira yako leo ni vijana, 20% ndio sisi wengine wazee. Kwa hiyo vijana hawa waliopata nafasi ya kufanya mazoezi leo, kama walikuwa wanasomeka kilomita 30, sasa zitasomeka kilomita 25. Jipigieni makofi. Na wale ambao wana kilomita 40 na zaidi kama sisi wengine, tutarudi kwenye kilomita 35. Lakini na improve performance ya masuala mbalimbali. Haya yote ni faida ya mazoezi. Yatakusaidia moyo na mapafu na mishipa ya damu kufanya kazi vizuri.
Wanataka hayo masuala mbalimbali. Naona umati mkubwa ulikuwa unataka hapo.
Tumechanganyika sana huku, kuna watoto, kuna wakubwa. Sasa hawa wengine wakubwa mtakuwa mnajua. Hawa vijana wengine tuwape muda, watakapohitimu basi watayajua, tunajua hawajaanza.